Mahiri kabisa. Kwanza na kuona kwanza umevaa nembo kubwa kabisa ya Vunja Bei.
Yeah.
Tuambie kwanza, inaonekana ni jezi kuwa nzuri kuliko zote. Nini haswa ambako unajivunia kuvaa jezi hii ya Vunja Bei na jezi mpya kabisa ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi?
Kwanza kwa majina naitwa BABY MARRY kutoka kamati ya Rombaya Simba Sports. Najivunia kuvaa uzi huu kwa sababu kwanza ni uzi fulani msimu huu tumetolewa wa kipekee sana. Hakuna style ya jezi leo kutoka Tanzania ya style hii. Kwa hiyo tunajivunia, ndio maana unaona leo rangi hii imetrend sana kuliko rangi zingine zozote. Japo tunajua Simba ni ya red and white. Kwa hiyo yani najivunia jezi nzuri, jezi inapendeza, nimewaka ni kiufupi.
Tarehe 13 hii leo ninavyozungumza ni mwezi wa 8 mwaka kama kawaida 2022, kuna tukio kubwa sana majira ya saa 1 kamili, ni ngao ya jamii, ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara.
Yes.
Hapa naenda kuizungumzia klabu ya soka ya Simba inaenda kucheza dhidi ya klabu ya soka ya Yanga. Ni mahasimu wa jadi wa ndani ya ardhi ya Tanzania. Hakuna unaona unatathmini nini ndani ya dakika 90?
Yaani amna kwanza hii kama Kariakoo Derby tunaona ni mechi fulani ya kuvutia kwa sababu timu zimetoka kusajili, ndio ufunguzi wa ligi unaenda kuanza. Kwa hiyo naamini kila mmoja kajipanga. Mimi Simba yangu naamini imejipanga na mimi hata timu ya Yanga nayo imejipanga kwa kiwango chake. Kwa hiyo tunaenda kuona mchezo mmoja wa kuvutia sana. Kikubwa tu tunategemea burudani ambayo ni ya soka. Tunajua burudani ya soka ni tumini kwamba kila mtu aonyeshe kile ambacho amejaliwa yeye katika klabu yake. Kwa hiyo natarajia mechi nzuri na ya kuvutia katika ufunguzi wa ligi kwamba kila mtu angalie alichovuna na alichokipanda. Hapa ndo pa kujionyesha leo ili mwendelezo wa ligi tutajua nini kinaendelea, lakini leo hii mbabe ndo ataonekana hapa. Pengine siku hii ya leo ndo inaweza kumtoa bingwa wa ligi kuu.
Pardon? Yani pengine
Pengine mechi ya leo ndio itamtoa bingwa wa NBC Premier League. Yes.
waambie basi mashabiki wanaokutazama sasa hizi kwa kutumia Mwamba 5 sasa hizi. Waambie basi ambao kwa majumbani wakae mkao gani?
Yaani cha kwanza mashabiki walioko nyumbani nawaambia kwanza wapendeze. Wanasema si kawaida yetu kupendeza. Maana mimi navutia kiufupi yani. Yaani nimeshine.
Mashallah.
Kwa wapendeze, waweke walioko mikoani watizame. Tulioko Dar es Salaam tusoge Benjamin Mkapa. Watu wa Simba hatuna mbambamba. Kujaza uwanja ni kawaida yetu. Waingie robo tuingie nusu na robo. Katika 60,000 waingie elfu ngapi? Waingie 20, sisi tuingie 40. Hapo tutakuwa tumebalance kabisa, mchezo utachezeka. Mimi naamini timu yetu leo itaenda kufanya makubwa. Tumeona Simba Day kitu alichotufanyia pale. Mechi wachezaji wameingia kwa dakika chache, lakini tumeona usajili unaridhisha na unaonekana. Kwa hiyo leo tuliambiwa mzungu ameletwa jamani, tumempokea. Okwa kaletwa, tumempokea. Okra kaingia, amefanya jambo. Kwa hiyo leo hii ni burudani tu inaendelea, zile tita tita Benjamin Mkapa, mashabiki wajitokeze tukaenjoy burudani. Unajua soka ni burudani, ndio starehe pekee iliyobaki kwenye hii dunia.
Bado wanaendelea kujinaji kabisa kwa upande wao, wanasema bado wana wachezaji. Miongoni mwa wachezaji wao wanamwita Aziz Ki, wana mtu kama Lomalisa, wana mtu kama Kambole. Vipi, hauwaogopi hao endapo watakapoingia katika ile mihimili 12 ya uwanjani?
Kiufupi hatuogopi kwa sababu moja, siku ya wananchi imeonekana, siku ya Simba Day imeonekana. Siku ya wananchi ilipooza, unajua siku zote unapopata matokeo unawapa hata hamasa. Leo angalia mashabiki wa Yanga sio wengi wameingia upepo. Wamemtaja sana Aziz Ki ndani ya mechi moja hatujaona alichokifanya. Labda kidogo Bernard walomchukua ndio kidogo naona super mchezaji pale Yanga. Lakini kwa wao wengine, kwa beki yetu, forward yetu, viungo wetu wote wanazuilika. Hakuna tabu. Yaani sisi tumejipanga, tuko vyema kila idara.
Shukrani sana.
Thank you. Baadaye.